Siku ya wanawake duniani. Tunatakiwa kupendana, tunatakiwa kuheshimiana, tunatakiwa kujaliana. Wapo wakina mama hatupendani, wapo wakina mama hatujaliani, wapo wakina mama tunasengenyana. Tuache kusengenyana, tupendane, tushikamane ili tuweze kuvuka. Lakini hayo yapo kwa wale wakina mama asiyejali mkubwa na mdogo. Unapokuwa na heshima kwa mkubwa, mdogo atakuheshimu. Hivyo wale wadogo tuwaheshimu wakubwa, ili wakubwa na wenyewe watupe heshima zetu. Wanasema wakina mama hawapendani, tuonyeshe mfano wa kupendana sisi kwa sisi. Haya maadhimisho huwa hayatokei tu kwa bahati mbaya, yanatokea kukumbushana, lakini sio kama zamani. Leo wapo wanawake wakurugenzi wengi sana. Hapo zamani ulikuwa unahesabu mkurugenzi nchi nzima unawapata labda watano au wawili. Uongo kweli? Lakini leo wapo wanawake ma-DC. Ma-DC tulikuwa huko nyuma tunajua tu ni wanaume ndio wanashika hizo nafasi. Lakini leo yupo mwanamke DC, tena ma-DC wengi sana. Lakini pia wakuu wa mikoa wapo wanawake na wanafanya vizuri sana. Si ndio? Wapo makatibu wakuu wanawake. Wapo wabunge wengi wanawake. Hapo zamani wabunge hawakuwepo wanawake kwenye majimbo. Lakini leo wapo wanawake wabunge wa majimbo na wanafanya vizuri sana. Ukisikia tunataka nafasi nyingi pia kwa wanawake, ni katika siku kama hizi tunaambizana, tunaelimishana ili wanawake tujitokeze. Na katika chaguzi hizi za mwaka huu, niwaombe mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, tujitokeze kwenda kugombea. Nimewaambia nafasi ambayo tayari imeshapata mgombea ni nafasi hii moja ya urais. Lakini ubunge mjitokeze kugombea. Upo wa majimbo, upo wa viti maalum. Udiwani upo, upo wa kata, upo wa viti maalum. Mjitokeze kufanya nini? Kugombea. Chukua fomu, kajipime, lakini usiende kama unajua hauwezi. Sisi tunataka wachapakazi. Hapo vipi? Sasa usiogope ukasema mimi siwezi. Jipime uone unaweza, chukua fomu, nenda kagombee. Chama kitakuona, kitakurudisha, wananchi watakupima na wale watakao kuwa wamerudishwa, ili kusudi uweze kupata nafasi ya kuhakikisha tunawatumikia Watanzania, wana Mara, wana Bunda. Hapo vipi? Katika siku kama hizi za kuelekea kilele cha mwanamke duniani, huwa tunaambizana ukweli, ukweli, ukweli mtupu. Na ndio maana nimewaambia tupendane. Katika siku hii ya kuelekea kilele cha mwanamke duniani, kuna fursa nyingi za wanawake, nyingi sana. Tunatakiwa kujua fursa gani mwanamke anatakiwa kuwa nayo. Wanawake wengi ni wajasiriamali, tena biashara zile ndogo ndogo. Mikopo ipo halmashauri. Daktari Samia Suluhu Hassan hapo nyuma alifunga utaratibu wa kutoa mikopo kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri, maana aliona wakina mama, wakina vijana na walemavu wanapata shida pale wanapoenda kupata mikopo. Utaratibu umewekwa mzuri na mnaona cheki zimeshaanza kutoka, na nafikiri na wengine kati yenu mmeshachukua.
Msirudi nyuma, nendeni mkachukue mikopo kwa utaratibu mzuri uliowekwa. Lakini unapochukua kumbuka kurejesha, ili kusudi mwenzako na yeye achukue. Kina mama oye! Kina mama safi! Tunaelewana? Tunaelewana mama zangu? Sisi tunataka fursa zile zinapotokea wakina mama nao mpate. Mimi kama mbunge wenu, mwakilishi wenu, amesema hapa mwenyekiti, lakini na mwenezi, nimekuwa nikitembea katika kata mbalimbali, wilaya tofauti tofauti, kusikiliza changamoto ili niweze kwenda kuziwakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepita maeneo mbalimbali, kitabu changu kimejaa. Na bahati nzuri mnanisikia, mimi huwa sio bubu, naongea. Na pale bungeni huwa nawaambia changamoto ya Bunda, kuna changamoto 1 2 3. Musoma 1 2 3, Tarime 1 2 3. Inategemea ni ipi iko mezani. Nikiisema nasikilizwa na inatekelezeka. Kwa changamoto ambazo nimezipata leo maeneo niliyopita, nitaenda kuyasemea ili kusudi ziweze kutatuliwa hata kama hazitaisha. CCM oye! Kina mama oye! Kina baba oye! Bunda oye! Bunda huwa kuna kaupinzani kidogo, lakini kwa staili hii niliyoiona na kazi alizozifanya Daktari Samia Suluhu Hassan na uongozi mlionao mzuri, upinzani haupo. Upinzani umefanya nini? Umekwisha. Hata wale wapinzani waliokuwa wanafikiria kwamba watapinga wako tayari kurudi CCM. Baba yangu mwenyekiti, kaka yangu, ninaomba ukiongozana na katibu na mwenezi, wakirudi muwapokee, maana wanarudi nyumbani, wanarudi kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan, wapokeeni. CCM oye! Kina mama oye! Hizi kazi mlizotutuma ni nzuri, lakini kama huwezi kuzifanya utaziona ni ngumu. Kama hapa unaongea na wanabunda, unasikiliza changamoto zao, unazichukua, unazipeleka. Leo akina mama wanakuja wanapata maji, leo akina mama wanapata madawa, leo akina mama wanapata vituo vya afya, wanatengenezewa barabara, biashara zao zinaenda. Kwani kuna kosa hapo? Kuna kosa hapo? Hakuna. Maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe kuhakikisha wanabunda wanasonga mbele. Bunda oye! Bunda safi! Mama zangu, mimi nyie ni rafiki zangu sana sana, na ndio maana mara nyingi nimekuwa nikija Bunda, na ninakuja Bunda nikijua kwamba ninakuja kwa rafiki zangu, ili kusudi rafiki zangu waniambie nini kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya maendeleo yao. Hata kama hautasema hapa, kule nilikoenda wamesema, lakini pia huwa mara nyingi ninataja na simu namba, na mara nyingi nimekuwa nikipata message za changamoto zenu na kuzifanyia kazi. Nimeongelea sana vitambulisho vya wazee pale bungeni, marekebisho yaliyofanyika baba zangu wanajua. Changamoto za wakina mama nimezisemea sana, pale ziliporekebishwa zimerekebishwa. Na ndio maana nikawaambia Daktari Samia Suluhu Hassan ni msikivu, kwa sababu yale tunayemwambia anayafanya. Mlipeni deni ili kusudi tuendelee kupata maendeleo na sisi. Niendelee kuwashukuru sana wanabunda, najua mmechoka kwa sababu leo ni siku ya kusherekea siku ya wanawake duniani, na mwenyekiti wetu wa UWT amesema tutacheza mpaka asubuhi, mpaka liama, ili kusudi tusherekee siku ya wanawake duniani. Ni kweli kwamba Wengi wameenda Arusha kwa ajili ya kesho, lakini leo Wanabunda mkaniita nije nisherekee na nyinyi. Mwaka jana kama saizi nilikuwa na nyinyi hapa, na leo niko na nyinyi hapa. Hii inaonyesha mapenzi makubwa ya Wanabunda na Ghati Chomete. Kwa hiyo mapenzi hayo tuendelee kuyalinda. Kwa kuendelea kutoa shukrani zangu, ninawashukuru sana vijana wetu wa itifaki. Vijana wamenipigisha mchaka mchaka kweli kweli, kutoka kituo cha Kabarimu mpaka hapa viwanja vyetu. Kwa hiyo nashukuru vijana kwa mazoezi mazuri leo mlionipa, vijana pamoja na wakina mama. Wakina mama wa Bunda wako vizuri, mazoezi wanayaweza. Hii inaonyesha ni mchaka mchaka kiasi gani mtaenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, hamchoki. CCM oye! Mwenyekiti mwenezi, ninawashukuru kwa sababu nimejionea mwenyewe ni kwa namna gani vijana wa bodaboda wamekuja hapa na furaha, na huu ndio uongozi tunaoutaka kwa ajili ya kukilinda Chama cha Mapinduzi. Si nyie mmejionea wenyewe? Si wamekuja hapa kwa changamoto iliyokuwa imetokea na wameshuhudia wenyewe, wanasema Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza serikali iliyoko madarakani, na wao wamekuja sehemu sahihi. Na mimi nawaambia njooni wote wale ambao hamjaja sehemu sahihi, rudini Chama cha Mapinduzi, huku ndio kuna wokovu. Kina mama sisi huwa hatudanganyiki, tuko sehemu sahihi tukiamini Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoiongoza nchi hii. Hatuna muda wa kwenda kwingine. Kwa hiyo vijana wa bodaboda wale wengine waige mfano kwa wale waliokuja, kwa sababu kule ukienda utatatuliwa na nani changamoto yako? Hakuna wa kutatua changamoto isipokuwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuja Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo yako.